Oh, glory to God. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana tena sana kwa nafasi ambayo nimeipata siku ya leo kwa ajili ya kuleta neno la Mungu. Hivyo Mungu akubariki sana popote pale ambapo ulipo unanisikiliza na kunifuatilia. Huenda ni mara ya kwanza au unanifuatilia mara kwa mara. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukupigania. Hivyo kabla sijaleta neno letu la siku ya leo ambalo Mungu amelikusudia tuweze kulisikia siku ya leo, wacha niweze kumwomba Mungu ili aweze kutuhudumia sawasawa na vile jinsi amekusudia. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante tena kwa nafasi ambayo umenipa mwanao na mtumishi wako kuweza kulileta neno lako. Ninaomba mbele zako e Bwana, nijalie mwanao na mtumishi wako kuweza kunena neno lako sawasawa na vile jinsi umekusudia katika nguvu na hekima na maarifa na utulivu, ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninamwombea kila mmoja kila mahali alipo, e Bwana, anisikiaye kwa muda na saa kama na huu na atakayenisikiliza baadaye, wote ninawaombea e Bwana usikivu kutoka kwako, wasikie na kuelewa kile ambacho wanakisikia katika jina lako Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwaminifu e Bwana. Ninaenda kinyume kabisa na kila makusudi ya nguvu za giza na kila makusudi ya kipepo na kila kijiinuacho kinyume na neno lako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako. Sifa na utukufu zina wewe, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa tena. Somo letu ambalo tuko nalo siku ya leo lina kichwa ambacho kinasema jinsi ya kufunga. Jinsi ya kufunga. Siku ya leo tutaangalia tu kuhusiana na mfungo ambao uko sahihi mbele za Mungu. Unajua, asilimia kubwa ya Wakristo wengi wamekuwa wakienda mbele za Mungu kwenye mfungo, na wengi wamekuwa hawaoni matokeo ya mfungo wao ambao huwa wanaelekea mbele za Mungu, na wengi huwa wanashindwa kujua ni kwa sababu gani. Lakini siku ya leo nitaenda kukwambia jinsi ya kufunga, na utakapokuwa umemaliza mafundisho haya uwe na uhakika pia kwamba ukienda mbele za Mungu kwenye mfungo hutatoka kama jinsi ulivyoenda. Uwe na uhakika Mungu atakutana na wewe na utaona matokeo na utaona mabadiliko katika maisha yako, kwa sababu kati ya njia mojawapo ambayo mtu huwa anakutana nayo na Mungu kwa uharaka sana ni kwenye kufunga. Mkristo ambaye huwa anafunga na Mkristo ambaye huwa hafungi wako tofauti. Maombi ambayo mtu anayaomba akiwa kwenye mfungo na maombi ambayo mtu anaomba akiwa hayupo kwenye mfungo huwa yapo tofauti sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndio maana kama kuna mtu ambaye huwa anapokea sana vitu kwa Mungu ni yule mtu ambaye anafunga sana. Hii ni ukweli wa Mungu na ni kitu ambacho lazima uweze kukifahamu, kwa sababu hata kukua kiroho vile vile pia huwa inategemeana na kiwango ulicho nacho cha kumtafuta Mungu. Mtu ambaye huwa anamtafuta Mungu sana huwa anamuona Mungu sana, na mtu ambaye huwa anamtafuta Mungu kidogo huwa anamuona Mungu kidogo. So hivyo kama kuna watu ambao ibilisi huwa anawaogopa sana tena sana, ni wale Wakristo ambao wanapenda kufunga. Na kwa sababu ibilisi hawezi kupenda uwe nafunga na hawezi kupenda ujue siri hii, huwa anaziwia watu wengi sana wasiweze kujua siri ambayo iko ndani ya kufunga. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga huwa kuna msukuma Mungu kujibu mtu kwa haraka, ikiwa ya kwamba utafunga sawasawa na vile jinsi Mungu anataka uweze kufunga.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tutajifundisha mambo mengi sana katika somo hili la siku ya leo. Katika somo hili la siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo ningetaka uweze kulifahamu ni kwamba huwa kuna aina mbili ya kufunga. Huwa kuna aina mbili ya kufunga. Aina ya kwanza ya mfungo ni mtu anamtafuta Mungu ili Mungu aweze kumsaidia au Mungu aweze kumjibu katika mahitaji ambayo iko nayo. Hiyo ni aina ya kwanza ya mfungo. Aina ya pili ya mfungo ni Mungu anamtafuta mwanadamu ili aweze kufunga kwa makusudi yake ambayo Mungu iko nayo kwa ajili ya mtu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Yaani kuna aina mbili ya mfungo, nirudilie tena. Aina ya kwanza ya mfungo ni mtu aiza watu wanamtafuta Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia kwa changamoto walio nayo ama kwa jambo lolote lile ambalo wanamtafuta Mungu ili aweze kuwavusha, ili aweze kuwasaidia. Hiyo ni aina ya kwanza ya mfungo. Na aina ya pili ya mfungo ni Mungu mwenyewe anamtafuta mwanadamu ili aweze kufunga kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Asa aina hizi mbili za mfungo watu huwa wanashindwa kuzitofautisha, na kuna watu huwa wanafikiri pia kwamba ni aina moja tu ya mfungo. Mtu anapokuwa anamtafuta Mungu ni tofauti na Mungu anapokuwa anamtafuta mtu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tuanze na kuangalia na aina ya mfungo ambayo Mungu peke yake anamtafuta mtu ili aweze kufunga. Kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Huu mfungo ni Mungu ndiye ambaye anamsukuma mtu aweze kufunga kwa ajili ya mapenzi yake Mungu mwenyewe. Ndio maana unaona maandiko matakatifu inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Yaani ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye alimuongoza aweze kuingia kwenye huu mfungo. Na maandiko inasema ambacho kilisababisha Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu ni ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa. Huwezi ukafunga siku 40 kwa nguvu za kibinadamu ikiwa ya kwamba Mungu hayuko hapo kukuwezesha kwa ajili ya makusudi yake. Maandiko matakatifu inasema mwisho wa huo mfungo, yani mwisho wa huo mfungo ambao Bwana Yesu alikuwa anafunga, ndipo akaona njaa. Hakuona njaa siku ya kwanza, hakuona njaa siku ya pili, hakuona njaa siku ya tatu, hakuona njaa siku ya nne. Maandiko yanasema akafunga siku 40, mwishowe akaona njaa. Ni kitu kikubwa sana uweze kudaka, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanafikiri pia kwamba wanaweza wakafunga siku 40 kwa nguvu zao wenyewe. Na ndio maana unaona jina la Yesu lilitajwa mahali hapa, kisha Yesu alipandishwa na Roho. Mungu ameweka jina kwa sababu uweze kujua pia kwamba kuko ambaye alikuwa amekusudiwa kufunga hizo siku 40. Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanafikiri kwamba wanaweza wakafunga mfungo kama na huu ikiwa ya kwamba Roho Mtakatifu wa kuwaongoza waweze kufunga. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao walikufaga huko Kenya, panaitwa kama mahali fulani kama Shakahola, walipenda wafunge mfungo kama na huu na wakupandishwa na Roho Mtakatifu ili wafunge. Asa mfungo wa namna hii ni Mungu peke yake ndiye ambaye atakuongoza wewe ili uweze kufunga kwa ajili ya makusudio yake na kwa ajili ya mapenzi yake.
Na ishara mojawapo ambayo itakuonesha pia kwamba ni Mungu ndiye ambaye anakusukuma kufunga huu mfungo, huwezi kuona njaa na huwezi kushindwa kufunga huu mfungo, kwa sababu nguvu za Mungu zitakuwa ziko pale kukusaidia ili uweze kuweza kile ambacho Mungu anataka uweze kukifanya katika maisha yako. Na Mungu akikuongoza kwenye mfungo wa namna hii, huwa na uhakika kuna jambo kubwa ambalo anapenda uweze kulifanya hapo mbeleni. Huwezi ukafunga siku 40 ukatoka mtu wa kawaida. Huwezi ukafunga siku 20 ukatoka mtu wa kawaida. Lakini mfungo wa namna hii ni Mungu peke yake ndiye ambaye atakuongoza. Wala usijaribu kufunga mfungo wa namna hii na huna msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Na unajua Roho Mtakatifu anapokuwa anakusukuma kufanya jambo fulani, haijalishi litakuwa ni ngumu kiasi gani kwa jinsi ya kibinadamu, ikiwa ni Roho wa Mungu ndiye ambaye anakusukuma ndani yako, utaona itawezekana tu. Ndio maana mtu anaweza akafunga siku 10 kwa mfungo wa namna hii. Mwanadamu wa kawaida hawezi kufikisha siku kama na hizi na ajafa. Ni mpaka uweza wa Mungu uwe nyuma yako. Sasa hii ni mfungo ya Mungu mwenyewe, anamtafuta mtu kwa ajili ya mapenzi yake. Sasa kuna hii nyingine aina ya mfungo, ni mtu mwenyewe anahitaji msaada kwa Mungu. Yaani wewe peke yako unaenda kumtafuta Mungu ili Mungu akusaidie. So utaingia kwenye gharama ya kujitesa ili mradi uweze kukutana na Mungu. Kwa sababu unapokuwa kwenye mafungo unakuwa na imani ya juu sana kukutana na Mungu. Ndio maana Mungu huwa anakutana na watu wengi sana kwenye mfungo, kwa sababu ile unakataa kula, unakataa kunywa, moyo wako unakuwa focus, roho yako inakuwa focus pamoja na Mungu. Na uwe na uhakika Mungu atakujibu tu, na uwe na uhakika utakutana na Mungu tu. Ni wewe unamtafuta Mungu. Asa huu mfungo wa mtu peke yake binafsi kumtafuta Mungu hauwezi kufika siku kama na hizi, kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio unaingia gharama. Uenda unafunga kwa ajili Mungu akusaidie wewe mwenyewe, ama unafunga ili Mungu asaidie mtu mwingine, ili Mungu aweze kusaidia mtu mwingine, ama unafunga kwa kusudi yoyote ile, lakini ni wewe mwenyewe ndiye ambao unamtafuta Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni vizuri sana kuweza kuelewa, na Mungu anaweza kukuwezesha ukimwomba kwa hiki kifungo ambacho unamtafuta, lakini tambua ni wewe ndiye ambao unamtafuta Mungu. Asa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana watu wengi wanapokuaga wanamtafuta Mungu peke yao binafsi, utaona kama vile kuna ugumu sana, lakini kadiri vile jinsi kuna ugumu sana wa kumtafuta Mungu, ndo jinsi imani yako inazidi kuwa kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nataka nikuoneshe hapa kwa ajili ya huu mfungo. Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura yake ya 20 mstari wake wa kwanza na kushuka. Neno la Mungu linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya mfalme Yoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia mfalme Yoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ngambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. Yoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya kuwa watu kufunga katika Yuda yote. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Maandiko matakatifu inasema Mfalme Yoshafati alikuwa ni mteule wa Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anamwamini Mungu. Yaani alikuwa mtumishi wa Mungu kama jinsi na wewe ni mtumishi wa Mungu, kama jinsi na wewe umeokoka. Akiwa anatulia tu, ghafla akaletewa taarifa mbaya kuwa ya kwamba kuna majirani zake ambao wamejipanga kwa ajili ya kumpiga vita na wanakuja kumpiga vita. Yaani ilimkujia kama vile emergency.
Ya ghafla tu hali ngumu inamkujia akiwa yuko sawa. Na maandiko matakatifu inasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 23, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Maana yake ni kwamba mfalme Yehoshafati alijua kuya kwamba siwezi nikaweza kutatua hii tatizo ambao niko nao kwa muda na saa kama na huu, isipokuwa ni Mungu peke yake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hivyo hakuingia tu ndani ya nyumba na akaanza kuomba. Maandiko yanasema akatangaza juu ya Yuda yote, watu wote waweze kufunga ili watafute uso wa Mungu. Asa mfungo wa namna hii ni mfungo ambao mtu aiza watu wanamtafuta Mungu. Ni tofauti na ile ya Mungu kutafuta mtu ili afanye mapenzi yake. Hii ni ya mtu anatafuta Mungu. Asa kwa hii ya kutafuta Mungu huwa ina kanuni zake, kwa sababu Mungu akikutafuta atakuja na kanuni zake ili ile mapenzi yake ambayo anataka kwako uifanye iweze kutimia. Ndio maana Roho Mtakatifu akikuita kwenye mfungo wa muda mrefu, uwe na uhakika atajitahidi sana kukusaidia ili uweze kufunga huo mfungo sawasawa na vile jinsi anataka. Ndio maana maandiko yanasema Yesu aliongozwa na Roho nyikani. Kwa nini nyikani? Ili ajaribiwe. Nyikani ni mahali ambapo hakuna usumbufu. Nyikani ni mahali ambapo hatasumbuliwa na watu. Hivyo alikuwa yuko peke yake mahali kule, na maandiko yanasema ni Roho Mtakatifu ndo alimpeleka mahali huko. Kuna jinsi Roho Mtakatifu alikuwa anamuwezesha ili mradi aweze kumaliza huo mfungo ambao alikuwa anaufunga. Ndio maana maandiko yanasema alifunga siku 40 mchana na usiku, na hakuona njaa mpaka mwishowe ndipo akaona njaa sasa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Lakini ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuwa kazini kumwezesha. Asa huu mfungo ni wa kwako peke yako binafsi, unamtafuta Mungu. Asa kadiri vile jinsi utajitoa sana kwa Mungu kwenye mfungo wako na vile jinsi utajinyima kwenye mfungo wako, ndo vile jinsi Mungu ataona imani yako, na ndivyo ambavyo Mungu ataona pia kwamba hakika huyu mtu anahitaji msaada wa haraka. Mfalme Yehoshafati angeweza kwenda mbele za Mungu akafunga peke yake, lakini aligundua hapana, ili jambo ni jambo la kitaifa, akaita nchi nzima wakaweza kufunga, wakatafuta uso wa Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndio maana kuna vipindi utapitia ambavyo ni vigumu, itakulazimu uweze kuingia mbele za Bwana kwenye mafungo kutafuta uso wa Mungu. Labda kuna kipindi kigumu ambacho unakipitia na unaona kuya kwamba msaada wa Mungu usipokukujia unaweza ukamwacha Bwana, itakulazimu uweze kuingia kwenye mafungo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sasa nitakwambia jinsi ya kufunga ipasavyo ili uweze kukutana na Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Lakini unaona Mfalme Yehoshafati aliingia kwenye mafungo. Unajua waga ni vigumu sana mtu kufunga ikiwa kwamba hana tatizo. Watu wengi huwa wanafunga kwa sababu wana shida. Lakini vile vile pia ni vizuri kufunga hata muda mwingine tu ili Bwana akutengeneze ndani yako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Okay, tuendelee kushuka hapa. Nyakati wa Pili 24. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema. Okay, kuna kitu kikubwa ambacho nataka uweze kukipokea katika ya maombi ya Mfalme Yehoshafati. Kuna kitu nataka tukiangalia kupitia maombi ya Mfalme Yehoshafati. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, na ndani ya Biblia kuna maombi ya watakatifu ambayo ilijibiwaga na Mungu na kuna maombi ambayo ilikataliwaga na Mungu. Na haya yote maombi yameandikwa ili wewe ambao unamfuata Mungu uweze kujifundisha. Ukiomba maombi ambayo ilikubaliwaga na Mungu ndani ya maandiko matakatifu, uwe na uhakika Mungu atakujibu na wewe ukifuata zile kanuni. Ukiomba maombi ya mtu ambaye aliombaga na akakataliwa na Mungu, Uwe na uhakika na ya kwako nayo itakataliwa. Ukitoa sadaka sawasawa na mtu ambaye alitoaga sadaka katika maandiko matakatifu na akakataliwa, uwe na uhakika na ya kwako nayo itakataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu habadiliki. Na Mungu hana kabila. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na neno lake haliwezi kubadilika. Kama alivyowatendea wale, atakutendea na wewe ukifata ile masharti ambayo ameiweka pale. Ni Mungu asiye na upendeleo. Yeye ni mwaminifu, yeye ni kweli. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukiangalie katika ya maombi ya mfalme Yehoshafati. Yamkini na wewe kuna majaribu yanakuzunguka ya kipepo, ama kuna changamoto zinakuzunguka za maisha na haujui ufanye nini. Huenda mme wako ni kikwazo kwako, amekuwa akikusumbua kwa ajili ya wokovu ulio nao, ameingiwa na hali ambayo si nzuri na amekuwa amekusumbua na hujui ufanye nini. Huenda umejaribu kufunga kwa ajili yake na hujaona matokeo. Fuata neno la Bwana siku ya leo, ili utakapoenda mbele za Bwana kwenye mfungo uweze kupata majibu yako. Yamkini huna kazi na unapenda Mungu akupe kazi. Yamkini wewe ni binti huna mme, na wewe ni kijana huna mke na haujui ufanye nini. Huenda huku kijana hauna mahali ya kutoa, unaona hali yako imekuwa mbaya, umeona kama vile huwezi tena kuvumilia kwa mazingira ambayo unayapitia. Umeingiwa na ugumu mwingi sana ndani yako katika mazingira ambayo unayaishi. Mfungo ambao mfalme Yehoshafati aliufunga na maombi ambayo aliyaomba yalitosha kuleta majibu mbele za Bwana. Unajua kwa sababu gani Mungu hakujibu? Unafunga vibaya na unaomba vibaya. Unafunga mfungo wa yule mfarisayo ambaye aliendaga, unafunga mfungo mbaya ambao Mungu hawezi kuupokea. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Okay. Nyakati wa Pili 20:6. Neno la Mungu linasema, Mfalme Yehoshafati akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiyeweza mtu yeyote kusimama kinyume chako. Kwa nini mfalme Yehoshafati anaanza na haya maombi? Haya ni maombi ya ukuu wa Mungu. Na maandiko yanasema alisimama mbele ya umati wa watu. Unajua haya ni maombi ambayo alianza nayo ni ya kuangalia ukuu wa Mungu na kuinua imani za watu mbele za Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mbele za Mungu na uamini ukuu wa Mungu, huwezi kumuona Mungu. Waebrania 11:6 na kushuka, maandiko yanasema yoyote yule amwendeaye Mungu lazima aamini kuya kwamba Mungu yupo na yeye huwapa thawabu wale wamtafutao Bwana. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unaona anaanza kuonesha ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu. Maombi kama naye yanaonyesha wazi kwamba mfalme Yehoshafati alikuwa anaamini uwezo wa Mungu na alikuwa anajua Mungu yupo na anaweza akamsaidia yeye ambaye anamtumainia. 7, maandiko yanasema, si wewe e Mungu wetu uliye wafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli. Anaingiza na ushuhuda. Ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana maandiko yanasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unaona, jambo la kwanza katika maombi yake, ukuu wa Mungu.
Jambo la pili, ushuhuda. Anakumbuka ushuhuda mahali kwenye Mungu amemtoa. Kumbuka haya ni maombi ambayo alikuwa anayaomba waziwazi mbele ya watu wote waweze kusikia, ili waweze kujengeka imani zao mbele za Bwana. Kila siku unapokuwa unaenda mbele za Mungu, kumbuka mahali Mungu amekutoa. Kwa sababu ukiwa mbele za Mungu ili Mungu akusaidie na huna neno la ushuhuda ambalo litakupa uhakika kwamba Mungu tena atakusaidia, ni vigumu sana kumwamini Mungu na ni rahisi sana kuchukua maamuzi mengine ambayo si ya kimungu. Tuna watu wengi ambao wameokolewa na Mungu lakini huwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tuna watu wengi ambao wameokolewa na Mungu lakini hawana utulivu, hawaamini kama Mungu anaweza akawasaidia. Unaweza ukawa na Yesu kwenye boti na asikusaidie ikiwa ya kwamba imani yako utaitia kwake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So ndo maana unapokuwa kwenye changamoto ngumu, kumbuka shuhuda za Bwana, kumbuka mahali Mungu amekutoa, kumbuka yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako. Itakupa nguvu ya kuwa na uhakika kwamba ikiwa Mungu ametenda yale, Mungu atatenda tena. Ikiwa ameniepusha na mauti, ikiwa alinikomboa akanitoa dhambini, kumbuka shuhuda za Bwana, kumbuka shuhuda za Bwana. Uwe na uhakika katika mfungo wako ulio nao, utakuwa na uhakika wa kukumbana na Mungu. Kuna mtu anaweza kaenda mbele za Mungu kufunga, lakini hana imani kama Mungu atamsaidia. Anaona kama vile hapa tu ninakosa kula bure tu. Kuko mtu yupo katika mafungo lakini hana imani na Mungu. Pasipo na imani haiwezekani kumpendeza. Usipokuwa na imani na Mungu ni vigumu sana kukutana na Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. 8, anasema nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulia katika shida yetu, nawe na kukulilia katika shida yetu, nawe utatusikia na kutuokoa. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Kitu gani ambacho Mfalme Yehoshafat ameingiza hapo? Ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana kwako. Kazi ya pale msalabani, kuna ahadi za Bwana kwako. Kila kitu ambacho Bwana Yesu alikifanya pale msalabani ni kwa ajili yako. Yamkini unasumbuka na magonjwa, kupigwa kwake nasi tumepata uponyaji. Alichukua udhaifu wetu, alichukua umaskini wetu, alichukua shida zetu pale msalabani, yote aliyamaliza Bwana Yesu. Ndio maana neno lake la mwisho alipokuwa anasema imekwisha, maana yake ni kwamba ushindi umepatikana kwa ajili ya wanadamu. Yule ambaye alikuwa na mamlaka amenyang'anywa mamlaka. Yule ambaye alikuwa na nguvu ya mauti amenyang'anywa ule ufunguo, hana uwezo tena wa kuangamiza wanadamu. Kila aminie hafaidi mambo ya hapa msalabani. Imekwisha. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So zipo ahadi za Mungu ambazo amezikusudia kwa ajili yako. Unajua, unaweza ukamwacha Yesu hivi hivi tu na asikusaidie kwa sababu ya changamoto ambayo unaipitia. Kuna watu wengi wamechukua maamuzi magumu sana katika maisha yao kwa sababu tu ya kutokujua jinsi ya kwenda mbele za Mungu na kupokea msaada. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. O drabako sheketa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. So alikuwa anatazama ahadi za Bwana. Angalia Nyakati wa Pili 20:10, neno la Mungu linasema, na sasa tazama. Anamuonesha Mungu sasa kipindi kigumu ambacho anakipitia. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri Ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturisisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Maanake ni kwamba tatizo hili ni ngumu kwetu. Je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapokuwa unapitia kwenye changamoto fulani ya maisha, huenda ni magonjwa, huenda kuna mtu ambaye unamwakilisha mbele za Bwana, unapenda Mungu aweze kumsaidia. Ni kitu kikubwa sana kumuonesha Bwana kile kitu, sio kulaumu, sio kutusi, sio kulalamika, ni kumuonesha Bwana. Kuna kile kitabu cha Petro wa kwanza anasema kwamba tumpelekee yeye mizigo yetu yote ambayo inatusumbua, kwa sababu yeye hushughulika sana na mambo yetu. Anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakristo wengi wakikuaga na wanapitia kwenye changamoto fulani fulani, waga wanashindwa kumpelekea Mungu. Ndio maana lazima ujue kanuni za ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, ukiwa unapeleka hitaji fulani mbele za Mungu, huruhusiwi kutamka mabaya kwa kile ambacho unakisema mbele za Bwana. Ukitamka mabaya kinaharibika moja kwa moja. Kama ulikuwa unamwombea mtu atoke kwenye pombe, aache pombe, ule mtu ambaye unamwombea aache pombe, hutakiwi kumsema vibaya. Ukimsema vibaya unaharibu maombi yako mbele za Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwa sababu kuna utofauti wa mtu ambaye Mungu aliumba na pombe ambayo anakunywa. Asa unapambana na pombe, upambani na mtu. Asa ukiomba mbele za Bwana unashinda kutofautisha shida mtu aliyo nayo, uwe na uhakika hakuna kazi utafanya. Mme wako ameshikwa na nguvu za giza, hakai ndani ya nyumba tena, anakaa anatembea tembea na wanawake wengine, na umeokoka. Si swala la kumtusi mme wako, si swala la kumwona mme wako hafai, ni swala la kwenda mbele za Bwana kukabidhi Mungu hiyo changamoto ambayo mme wako anaipitia, kwa sababu Ibilisi atafurahi sana akiona pia kwamba wewe ambaye unaweza ukamsaidia umegeuka na kuwa adui yake. Ndio maana watu wengi huwa wanashindwa kujua kwa sababu gani watu wabaya walio karibu yao ambao hauwezi kuachana nao huwa wanakupiga tena wewe vita, kwa sababu Ibilisi anajua akiharibu kiroho chako na akikuvuruga atawakamata nyote. Okay, mume wako hajaokoka na amekuwa mwiba kwako, na we ndiye wa kumsaidia, tena unamchukia, unafikiri utapata amani? Na wewe utapata amani? So lazima ukae umtazamie Bwana tu. Unaweza ukamtusi mume wako asubuhi mpaka jioni, unaweza ukamtusi mke wako asubuhi mpaka jioni, mnaweza mkapigana kila siku, lakini hamwezi mkapata solution ya changamoto ambayo mko nayo. Mbona kipindi ambacho mnachumbiana mlikuwa mko vizuri, hamkuwa na ugomvi, mlikuwa na amani, mlipendana, mlifurahiana. Ghafla hali inakuwa mbaya. Humuoni adui katikati? Adui ndiye ambaye huwa anapelekwa mbele za Mungu. Yule ambaye amekuja kuharibu ndoa yako, maisha yako, afya yako, mpeleke mbele za Bwana. Magonjwa yote ambayo huwa yanawasumbua watu, asilimia 99 ya hayo magonjwa huwa kuna nguvu za giza zinahusika, huwa kuna maagano ya kipepo yanahusika, huwa kuna mambo ya kurisi yanahusika. Hayo ambayo yanasumbua ndiyo ambayo huwa inakupasa uyapeleke mbele za Bwana. Ndio kitu ambacho Mfalme Yehoshafat alikuwa anakifanya mahali hapa.
Sasa wana wengi wa Mungu wanashindwa kuelewa. Wewe ambao ungesaidia tena wewe ndiye ambaye unahukumu. Wewe ambao ungesaidia tena wewe ndiye ambao unalaumu. Wewe ambao ungesaidia tena wewe ndiye ambao unatukana. Utamsaidieje? Utamsaidieje? Mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana. Kuna muda mwingine atakuja kuvuruga kabisa, atakuja muda mwingine akukere kweli kweli, ili usiombe, ili umwache Mungu. Kaa mbele za Bwana, usikubali akutikise. Ledrabako sheketa yamandoko sheketi yamandarabako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So mfalme Yehoshafat akamuonesha Bwana. Angalia 13. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ulikuwa ni mfungo wa ajabu sana. Unajua, ukiwa unamtafuta Mungu, jitahidi umshawishi Mungu katika mfungo wako. Shawishi Bwana katika mfungo wako. Maandiko matakatifu inasema kwa habari za Ninawi, kipindi ambacho Yona anaingia Ninawi, anaenda na ubiri Injili. Baada ya siku kadhaa Ninawi itaangamia. Maandiko matakatifu inasema mfalme wa Ninawi aliposikia hizo habari, alitangaza watu wafunge, mpaka na kuku, mpaka na bata, mpaka na njiwa, mpaka na ng'ombe. Ulikuwa ni mfungo wa ajabu sana. Hata Mungu ambaye huwa anahukumu asingehukumu kwa mfungo ambao wale jamaa walikuwa wameingia. Jaribu kupiga picha, unaingia kwenye mji unakuta watu wote wamefunga. Maandiko inasema mpaka na mbuzi, mpaka na ng'ombe zilivaa magunia, mpaka na watoto walivaa magunia. Zamani walikuwa wanajipaka mpaka na majifu ili kumshawishi Mungu. Wanajipaka mpaka na majifu ili kumshawishi Mungu. Kiasi kwamba ukiingia kwenye mji unakuta mji mzima upo kwenye toba, mji mzima upo kwenye maombolezo, wanamlilia Bwana, wanamlilia Bwana. Ndio maana hata kama Yona alikuwa anapenda Mungu aangamize watu wa Ninawi, Mungu hakuangamiza. Hata na wewe ambao utaangamiza kila kiumbe kilicho hai, walihakikisha kinafunga ndani ya nchi ya Ninawi, kuanzia mfalme mpaka wanyama. Mungu akajidhihirisha kwao. Na ndicho ambacho mfalme Yehoshafat alikuwa anakifanya mahali hapa, mpaka na watoto, hapali mtu hapa, mpaka tunamuona Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Nyakati wa pili 20:14. Ndipo Yazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Ona kitu cha kwanza ambacho Mungu anakuja kuwajibu. Nimekwambia ukienda mbele za Bwana kwa mfumo huu lazima utakutana na Mungu tu. Huwezi kwenda mbele za Bwana kwa mfumo huu na usikutane na Mungu. Lakini ona kipindi ambacho Mungu analeta majibu, anasema usiogope. Kwa sababu gani? Uoga ni adui wa imani. Uoga ni adui wa imani. Unaweza ukafa na magonjwa kwa sababu ya uoga wako ulio nao. Unaweza ukapata shida ambao usingepata kwa sababu ya uoga ulio nao. Ndio maana Ibilisi akipenda kumkamata mwana wa Mungu na akipenda kumwangamiza, atajitahidi sana apandikize uoga ndani yake. Palipo na uoga pana mauti. Ndio maana Mungu ameanza kudili na hali yao ya kiroho. Aliona wameogopa. Maandiko yanasema kule mwanzoni, mfalme Yehoshafati aliposikia hiyo habari ya kwamba Kuwa ya kwamba amezungukwa na majirani zake kumpiga. Maandiko yanasema mfalme Yehoshafati aliogopa. Mfalme akishaogopa, uwe na uhakika na wananchi wataogopa, alivyokuwanya na waumini wake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Lakini maandiko yanasema ingawa mfalme Yehoshafati alikuwa ameogopa, lakini humuoni akitoa maneno ya uoga kwa watu wake, kwa sababu alikuwa anamwamini Bwana. So yamkini unapitia kwenye kipindi kigumu katika maisha yako, unaona hapa kabisa siwezi nikavuka. Uoga ulio nao usiambukize watu unaowasaidia, usiwaambukize. Huwezi kujua mme wako anakutegemea wewe kumsaidia. Ndio maana haijalishi una ndugu yako ambaye hajaokoka, yupo kwenye hali mbaya kiasi gani, usije ukamkatia tamaa. Watu wengi ambao wameshikwa kwenye pombe, kwenye uzinzi, kwenye maovu, wameangamia kwa sababu ya kukatiwa tamaa na watu ambao wangewasaidia. Wewe ambao ungemsaidia unamwambia wewe hufai, wewe ni cha pombe tu, huwezi kubadilika. Sikia, mtu anapokuwa amefungwa mahali fulani kwenye uovu hawezi kutoka hivi hivi, anahitaji msaada wa watu wengine waweze kumtoa mahali hapo. Ndio maana asilimia kubwa ya walevi wengi ukiwaambia wanapenda pombe, watakwambia hatupendi pombe, lakini hatujui tutatokaje mahali hapo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na Mungu alipomletea anamwambia usiogope. Mimi sijui unapitia kipindi gani kigumu katika maisha yako, lakini Mungu anakwambia usiogope. Huenda ni mazingira magumu ambayo unaona kama vile huwezi kuvuka. Mungu anakwambia usiogope. Ukienda mbele za Mungu kwenye mfungo wa namna hii, usiogope, utaharibu mfungo wako. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, fungua kile kitabu cha Mathayo nikuoneshe makosa mengine ambayo Wakristo wengi huwa wanafanya wanapoenda mbele za Mungu kwenye mfungo. Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 16, nikuoneshe kosa nyingine kubwa ambayo Wakristo wengi huwa wanaifanya pale ambapo wanaenda mbele za Mungu kwenye mafungo. Maandiko yanasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kuna kitu kikubwa hapa ambacho Bwana Yesu alikuwa anakifundisha juu ya kufunga. Anasema tena, mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Kuna mtu atafunga ili aonekane na watu wengine anafunga. Ukifunga ya namna hiyo, maandiko yanasema umekwisha kupata thawabu yako. Maana yake ni kwamba si ulipenda kuonwa na watu, na watu wamekuona na umepokea kile ambacho kimesababisha unafunga. So andiko hili linatazamia sana kwenye imani yako inaelekea. Ukiwa kwenye mfungo ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu, hakikisha imani yako inamwangalia Mungu. Maandiko inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maandiko inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Unapokuwa unaelekea mbele za Mungu, hakikisha ndani yako unaweka kusudio ya kupokea kitu kwa Mungu kwa ile changamoto ambayo uko nayo. Yamkini huduma yako imekwama, yamkini utumishi wako umekwama, yamkini uko katika mazingira magumu ya kumtumikia Mungu na unapenda Mungu akuvushe mahali hapo. Usiende kwenye mfungo tena ili watu wakuone. Nenda kwenye mfungo ili uonwe na Bwana.
Katika maelfu ya watu, ikiwa kila mtu anapenda aonekane yeye ni wa kiroho sana, kila mtu anapenda aonekane huwa anafunga sana, wewe huku penda kuonwa na Mungu. Mambo ya Mungu iko hivi, ukitoa sadaka ili uonwe na watu, Mungu hata kusaidia kitu kwa sadaka yako. Ile kuonwa na watu ambayo ulitaka ndo malipo yako. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Hivyo ukipendwa kuonwa na watu kuwa ya kwamba wewe huwa ni wa kiroho sana na kuwa wewe huwa unafunga sana, watu watakuona na utakuwa umepata thawabu yako. Kuna watu ambao wanaenda mbele za Mungu kwenye mafungo kwa namna hii ili waonwe na watu. Okay, tutaona jinsi uso wako unakunjamana, lakini hutapata kitu kwa Mungu. Tutasikia umefunga siku 10, lakini hutapata kitu kwa Mungu. Sasa kwa nini ujitese bure bure? Usipokee kwa Mungu, upokee kwa wanadamu. Labda kama unatafuta kiki mbele za wanadamu utapata, lakini hapa ninakupatia principle za kiroho ambazo zitasababisha uweze kumuona Mungu katika mfungo wako. Unajua, hata ukifaidi kwa wanadamu, mambo ya wanadamu huwa yana mwisho tu, lakini kitu ambacho Mungu amekiwezesha huwa kinadumu milele. Na ndio maana maandiko matakatifu inasema baraka za Bwana huwa zinatajirisha. Baraka za Mungu ni za umilele. Mungu akikubariki anakubariki katika umilele. Mungu akikuvusha mahali anakuvusha katika umilele. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So usiwe mtu wa kufanya mambo yako ili kuonwa na wanadamu. Fanya mambo yako ili kuonwa na Mungu. Jambo lingine, unapokuwa unaelekea mbele za Mungu kwenye mfungo, hakikisha unatenga muda wako mzuri mbele za Bwana, kama jinsi Yesu alivyotenga muda wake, kama jinsi Mfalme Yehoshafati alivyotenga muda wake. Hakikisha unakaa mahali ambapo ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Usiingie kwenye mfungo na watu ambao hawako sambamba na wewe kwenye mahitaji yako. Okay, kama ni mfungo ambao unawahusu watu wengi ni kitu kingine, lakini mfungo wa namna hii wa jambo lako binafsi, tenga muda wako. Unaweza ukawa unataka ukae mbele za Mungu siku 2, siku moja, lakini mwenzako hana huo mpango kama wa kwako, hakawa mwiba kwenye mfungo wako. Kama mmepatana wawili, mna nia moja, ni kitu kizuri. Lakini ikiwa ya kwamba ni jambo la kwako binafsi, unapenda uende mbele za Bwana na upendi kusumbuliwa na mtu mwingine ambaye huwezi kujua anabeba mzigo upi ndani yake, ni jambo la maana sana tena sana kwenda peke yako mbele za Mungu kwenye hilo hitaji, nao utakutana na Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So hivyo nimejaribu kukuonesha hizi aina mbili za mfungo mwanzoni, kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa wakiua watu wengine bila kuelewa haya mambo. Utakuta mtu amepewa mfungo wake binafsi afunge siku 20, anasikia ule msukumo wa kufunga siku 20, anawalazimisha na watu wengine waingie kwenye mfungo wa siku 20 kwa sababu yeye anasikia kufunga siku 20. Matokeo yake kuna watu huwa wanakufa na wengine huwa wanazimia. Tumeona watu wanazimia kwenye mafungo. Ukiwa unamtafuta Mungu peke yako, kumbuka jambo hili ni tofauti sana na ile ambayo Mungu mwenyewe anakuita, kama jinsi alikuwa anamuita Musa. Maandiko yanasema Musa alikuwa anafunga naye vile vile pia hata siku 40 iko mbele za Bwana.